James Opiyo Wandayi. Aje wasalimie, then uite governor. Eh? You introduce the PSs, then call the governor.
Yes. Your Excellency, mine will be very brief. Your Excellency, before I say anything, allow me to introduce the colleagues of Madam Judy Pareno who are here with us. And these are principal secretaries, starting, of course, with the Deputy Head of Public Service, Mr. Amos Gadesha. Mahali huko, hebu simama tu uonekane. Na tunaye Katibu Mkuu wa Medical Services, Dr. Ouma Oluga, na Katibu Mkuu wa Tourism, Bwana John Ololtua, Principal Secretary for Irrigation, Bwana Ephantus Kimotho, Principal Secretary wa Public Service, Madam Jenny Mbunya, Principal Secretary wa Special Programs, Bwana Kello Harsama, Principal Secretary wa Devolution, Bwana Michael Lenasalon, na mwisho wa mwisho ni Principal Secretary wa National Planning, Bwana Boniface Makokha. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nichukue fursa hii kumpongeza dada yetu Judy Pareno. Mheshimiwa Rais, mimi nilifanya pamoja na Madam Judy kwa miaka mingi sana katika chama cha ODM. And I want to confirm that Judy was a dependable ally of Baba. And Baba had utmost confidence in her. Mheshimiwa Rais, you have got an officer who you can rely on. From how I have worked with him and how I know her. Mheshimiwa Rais, as I conclude, if there is one thing among many others that Your Excellency you will be remembered for, is your deliberate action, your policy to develop every part of this country. Mheshimiwa Rais, kwa hakika kuna sehemu nyingi sana katika hii nchi ya Kenya kama Kajiado ambayo imebaki nyuma kimaendeleo kwa miaka mingi sana, na hii serikali yako ndiyo imeamua ya kwamba mambo ya maendeleo yatekelezwe katika kila pembe ya nchi, na tunakushukuru sana. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais, umetusaidia kama wizara na umetupatia pesa kupitia Bunge la Taifa karibu shilingi 1.6 billion katika hii kaunti ya Kajiado kuunganisha stima kwa households karibu 10,000. Mimi na hakika hiyo pesa itatuwezesha kupeleka stima kwa wananchi wengi sana, kwa sababu watu wengi katika hii kaunti bado wako katika giza. Na Mheshimiwa Rais, through your policy of all inclusive development, this Kajiado County, among many other counties, is going to change in terms of development. Allow me, Mheshimiwa Rais, not to go further than that, but to invite the governor, His Excellency the Governor of the great county of Kajiado, Mheshimiwa Joseph Ole Lenku, aje ahutubu wananchi. Thank you.
Asante sana.